Bila imani haiwezekani. Maombi bila imani hakuna majibu. Kila kitu kinategemea imani. Kwa hiyo fundisho hili ni muhimu kwa kila mmoja wetu, na ni lazima tuamini kwamba Mungu yupo na ahadi zake zote ni kweli na anazitimiza. Na tuamini kwamba Biblia ni maneno ambayo Mungu ametutamkia sisi wanadamu. Maneno yake yamehifadhiwa kwenye maandishi, ndiyo Biblia. Kwa hiyo yote ni maneno yake, hakuna neno hata moja ambalo mwanadamu ametunga. Hii inataka uelewe ili kusudi imani yako ipate kupanda na kukua, ili kusudi uishi kwa imani. Kila Mkristo, kila mtu aliyompokea Yesu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumefikia mahali ambako kuna mistari miwili ambayo iko sensitive. Ya kwanza kabisa Waebrania 10:38. Waebrania 10:38 ni mstari ambao nataka ujue kabisa kwamba Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ukiokoka, ukiwa ni Mkristo, lazima utambue kwamba ili kumpendeza Mungu, kwanza kabisa uishi kwa imani, uenende kwa imani, uamwamini Mungu, uamini na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari mwingine unaofuata hapo hapo Ibrania 11 mstari wa 6, nao tutafakari kwa ufupi tu afu twende mbele. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani, ukikosa imani huwezi kumpendeza Mungu, humfurahishi Mungu. Kwa hiyo hii imani ni kitu muhimu sana. Lakini neno la Mungu linasema tumeokoka sisi kwa neema kupitia imani. Hata wokovu wetu ni kwa imani. Kwa hiyo kama hakuna imani, wewe umeokoka, lakini hakuna matokeo yoyote ya kukubadilisha wewe utoke vile ulivyokuwa kabla hujaokoka na sasa. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku yetu hii tunakwenda kwenye kipengele chetu cha mwisho, na kipengele hiki kinazungumzia kuhusu sio kuamini tu, anasema imani bila matendo imekufa. Andika kama unaandika. Imani bila matendo imekufa. Sasa hii sehemu ni pana kidogo, tunakwenda kukaa kwenye sehemu moja ambayo ni muhimu sana, sehemu ambayo itatuokoa, sehemu ambayo itakufanya sasa uanze maisha mapya. Uwe na imani, uamini, halafu uanze maisha mapya. Na hata kama unapitia mapito yoyote, hii sehemu itakwenda kukufungua ili uanze maisha yale yanayompendeza Mungu, wewe mwenyewe na wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kusoma mistari michache hapa ya kutufungua akili zetu kwenye hii sehemu kwamba imani isipokuwa na matendo inakuwa imekufa, hakuna kinachotokea, haifanyi kazi. Tunakwenda kusoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa kweli?
Huyu Yakobo ambaye alikuwa ndugu yake Yesu anauliza, anasisitiza kwamba unakuwaje na imani lakini hakuna matendo? Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe matendo ni muhimu sana ili hiyo imani iweze kutenda kazi, iweze kudhihirika. Twende mstari wa 17. Hapo hapo Yakobo 2 twende 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yule mtu ambaye ana imani, inawezekana unaamini, lakini usipochukua hatua inakufa, haileti matokeo. Mstari mwingine twende tena, Yakobo huyo huyo sura ya 2 mstari wa 22, twende mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Taeleza. Hebu twende mstari wa 26 kwanza. 26 hapo hapo. 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani inapatikana, tumeshajifunza, kutokana na neno la Mungu, kusikia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Kusoma peke yake haikusaidii, ni lazima utafakari, uelewe Mungu anasema nini, kuna ujumbe gani kwenye neno la Mungu. Huo mstari unaosoma, hiyo paragrafu unayosoma ina ujumbe gani? Kuna kitu gani pale Mungu anakuambia nini, ili ukielewe vizuri, halafu utamani kukiishi. Sasa unapolisoma neno lile, ukishaelewa sasa uamini kwamba kile kilichoandikwa, kile unachokisoma ni kweli. Hakuna chochote kimeandikwa, hata kama ni simulizi, ina maana kwamba kuna ujumbe, kwamba Yusufu alifanya hivi, akaota ndoto, ikawa hivi, ikawa hivi. Lazima usome yote, halafu ujiulize kuna ujumbe gani hapa? Ni kitu gani nafundishwa? Jana tuliona habari ya Yusufu kwamba yeye alikuwa kumbe kilichomfanya akakaa miaka 17 kwenye mateso, alikuwa anaamini kwamba ile ndoto aliyoota, aliyooteshwa. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda wake, anasema alikuwa Morogoro, ana mzigo anataka aje nao Dar es Salaam, akawa hana nauli, akaamini, alisikia hili neno, nafikiri kwenye YouTube, alisikia hili neno la imani, akajifunza. Ukiwa na imani kwamba sina nauli, lakini Mungu atanipigania, Mungu atanipigania. Akaingia kwenye basi, akakaa, anajitamkia kwamba anaamini kwamba Mungu atafanya kitu tu, haiwezekani, Mungu atafanya kitu. Amechukua hatua huyu, akakaa. Sasa huyu konda akifika hapa itakuwaje? Kwa sababu nauli yenyewe sina. Akasema lakini you never know. Akachukua simu yake akafungua, akakuta kuna mtu alikuwa amemwahidi zamani atampa hela, akakuta zimeingia zile hela. Bwana Yesu asifiwe. Zimeingia zile hela. Anasema, na yule alikuwa mchungaji, si ndio? Hawezi kuwa anadanganya. Ndio maana akasimama mbele ya madhabahu hapa akatoa shuhuda wake. Zile hela zimeingia. Akasema, huyu Mungu jamani. Hey. Tazama sasa. Kwa hiyo akatoa zile pesa sasa akamlipa yule konda. Sasa akashuka Dar es Salaam, anakaa mbali na hii barabara kutoka Morogoro, na ana mzigo mzito, anataka kufika nyumbani.
Hela alizokuwa nazo hazitoshi kubeba yeye na ule mzigo kupeleka nyumbani kwake. Akafikiri kwamba lakini Mungu yupo, atanipigania. Mimi naamini hakusema, lakini alimwambia Mungu anatupigania hata wakati sisi hatujui. Akaamini kwamba Mungu atanipigania tu. Akatoka pale na ule mzigo wake, akatafuta mtu mwenye usafiri. Akakuta yule bwana akamwambia, mimi nakwenda mahali fulani, bei gani? Akamwambia, anajua hela alizokuwa nazo hazitoshi. Akamwambia, bwana, lakini mimi hela nilizokuwa nazo hazitoshi, lakini kwa sababu tunaenda nyumbani, tukifika pale nyumbani nitatazama kama ninazo, kama hakuna, si unajua utajua nyumbani kwangu utakuja kuchukua siku yoyote, nitakwambia kama kesho unaweza kuja kuchukua. Akafikiria akasema, huyu sio bomu kweli, huyu sio tapeli kweli. Akamtizama akasema, twende bwana. Lakini Mungu alimfungulia, aliamini kwamba Mungu atafanya kitu fulani, lakini alichukua hatua. Kama angenyamaza tu angebaki pale pale na mzigo wake. Alichukua hatua kwamba naenda kwa imani, lakini lazima aliomba, lazima alitamka kitu kikamsaidia yeye sasa, ili kusudi aende akutane na yule mtu. Yule mtu akawa anamtizama, anamchunguza. Nafikiri Mungu akamgusa yule bwana kwamba si anaenda nyumbani kwake, utapajua nyumbani kwake, utamdai tu. Kwa hiyo akakubali, akafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani bila matendo inakufa. Lazima uchukue hatua. Lakini hatua kuchukua inategemea kiwango chako cha imani kiko kwenye level gani. Kitu ambacho kinatusaidia sana kwenye imani, tendo ambalo linatusaidia sana kwenye imani ni maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako. Imani lazima iwe supported na scriptures. Kuna mstari gani? Kuna ujumbe gani ambao Mungu ameahidi wa kukufanya wewe uamini ujumbe ule ambao unafanana na hali unayoipitia sasa? Unataka ujumbe ule udhihirike kwenye ishu ambayo unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ni lazima uunganishe, lakini kitu chenye nguvu sana ni kutamka, hata kama hukumbuki mstari, kitabu gani, mstari gani, lakini maneno yale, ule ujumbe ambao uliusoma ukauelewa ukakugusa, lazima utamke kwa kinywa chako ili kusudi jambo lile lipate kutokea. Haleluya. Tuko pamoja? Kinywa chako, maneno ya kinywa chako yakiwa yameambatana na imani, inaleta matokeo makubwa ya ajabu. Hakuna anayeamini. Ngoja tuanze sasa kutafakari. Mungu alipoumba ulimwengu hakuchanganya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Alitamka tu. Alipotamka yakaumbika. Twende Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Nataka ujue nguvu ya kinywa chako inatoka wapi ili uamini. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kwa maneno yake Mungu nuru ikaumbika. Kwa maneno yake Mungu nuru ikaumbika. Sasa twende mstari wa 26, hapo hapo Mwanzo mstari wa 26. Sasa Mungu anatamka na mwanadamu anaumbika. Mungu akasema, maneno ya Mungu ya kinywa chake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu, mwanadamu akaumbika.
Mwanaume na mwanamke wakaumbika. Lakini amewaumba, wameumbwa, wanadamu ameumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, in his image and likeness. Ina maana vile Mungu alivyo na ndivyo alivyomuumba mwanadamu. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Katika uumbaji wa Mungu wote alioumba, hakuna uumbaji aliyouumba kwa upendeleo wa kipekee kama mwanadamu. Akamuumba vile vile alivyo yeye, akamuumba mwanadamu awe vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bado unatafakari, naona unatafakari. Vile vile Mungu ni roho na sisi wanadamu ni roho. Tofauti, sisi sio miungu. Tofauti ni kwamba sisi ni roho, tumeingizwa kwenye gamba au kwenye nyumba inaitwa mwili ili tuishi hapa duniani. Mungu bado yuko kwenye spirit, bado ni roho. Sasa kwa kuwa ametuumba kama yeye alivyo, ina maana kwamba na sisi pia tunaweza tukaumba kwa kutamka kama alivyotamka yeye, na sisi tunaweza tukatamka na vikaumbika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ina maana kwamba kuna nguvu ya ajabu sana kwenye kinywa cha mwanadamu. Kinywa cha mwanadamu kinabeba nguvu ile ile, maana Mungu aliumba vyote kwa kutamka. Sasa nguvu ile ya kumfanya vitu vikaumbika kwa kutamka, nguvu hiyo hiyo iko ndani yetu sisi, kwenye vinywa vyetu tunaweza tukaumba au tukaamrisha vitu vikaumbika, vitu vikatokea kwa nguvu ile ile ambayo Mungu ameitumia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ule mfanano wetu na Mungu, mfanano wa mwanadamu na Mungu uliharibiwa na anguko. Pale Adamu na Hawa walipoingia kwenye anguko, badala ya kufanana na Mungu wakaingia katika mfanano na Shetani. Sasa tunapookoka, tunapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunarudi kwenye mfanano na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi tena kwenye mfanano na Mungu. Tunafanyika wana wa Mungu. We have the nature of God. The nature of God. Mungu alivyo vile vile na sisi tuko hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tumerudishiwa nguvu zile zile. Na ukitaka kujua Yesu ni Mungu 100%. Haleluya. Lakini alikuwa ni mwanadamu, alizaliwa na mwanamke akawa mwanadamu tena 100%. Sisi tunapookoka tunampokea Yesu, anakuja ndani yetu. Na neno linasema huyu Yesu tunapookoka, Yesu anasema yeye yuko ndani ya Baba, ana uungu 100%. Yuko ndani ya Baba na Baba Mungu wa mbinguni yuko ndani yake. Sasa Yesu anasema na yeye yuko ndani yetu, tunapompokea anakuwa ndani yetu na sisi ndani yake. Haleluya. Kasome mwenyewe mstari, haturudii leo, tuna muda mfupi sana. Yohana sura ya 14 mstari wa 20. Utakwenda kusoma mwenyewe. Mstari wa 20 utakwenda kusoma mwenyewe. Yesu anasema siku mtakapo, hebu iweke. Naona watu wanatizama hawaamini. Hebu weka 14:20 Yohana 14:20 haraka haraka. Haraka haraka. Nataka watu waamini. Siku ile ninyi mtakapokuwa mmemkiri Yesu, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uungu wote, nguvu za kiungu zote zake yeye Alizonazo Kristo Yesu ziko ndani yako wewe uliokoka. Wewe sio mtu wa kawaida. Na nguvu ile ile aliyotumia Mungu kuumba, na sisi nguvu hiyo hiyo tunayo ndani yetu. Tatizo na kutazama kila mmoja namtazama hapa ni kuamini kama hivyo ndivyo. Ukiamini ni hatua ya kwanza muhimu sana kwamba you are not the same. Na ndio maana sasa Biblia imeandika katika Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17, anasema wewe uliokoka umefanywa mtu mpya, ya kale yamepita. Sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama maanake jihoji, jihoji, jitazame, umekuwa mpya kweli? Ni kweli kabisa kwamba umekuwa mtu mpya. Ni lazima ujue hii, alafu uamini hii, alafu ujitambue, alafu una act kama mtu tofauti kabisa. Ina maana alivyo Yesu na wewe ni hivyo hivyo. Yesu ni Mungu akawa mwanadamu 100%. Wewe ni mwanadamu na wewe na uungu kama wa Yesu uupate na wewe ukue kiroho, you grow Christ like, ili uwe kama Yesu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisha amini hiyo, ndio tunakwenda sasa kuona kwamba kumbe sisi tunabeba nguvu nyingi sana kwenye vinywa vyetu. Kwa hiyo hatua kuamini ukichanganya na maneno yako wewe unayoyatamka kwa ujasiri, kwa imani, kuonyesha kwamba unajitambua kwamba unachotamka kinaumbika. Sio usitamke legelege. Ukiwa unafanya hivyo, ujue kinaumbika kile ambacho utakuwa unakitamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo muhimu sana hilo. Ndipo sasa mambo mengi yanaumbika, hata yale ambayo hayaonekani yanaumbika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa twende mbele kidogo tu, tusome Mithali 3 mstari wa 6. Mithali 3 mstari wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Unatakiwa ukiri, ukiri, ukiri neno la Mungu. Kiri neno la Mungu, litamke katika njia zako zote. Uwe unakiri maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Ile mistari nimesema hivi, ni Mungu mwenyewe anayesema na sisi wanadamu, anatuahidi, anatufundisha. Yeye anachotamka kimehifadhiwa kwenye maandishi ili sisi tusome, ili sisi tusikie, ili sisi tupate kuwa na kitu ambacho kinakwenda kuleta matokeo ambayo sasa tuamini. Anasema remember the Lord in everything you do. Remember the Lord in everything you do and he will show you the right way. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mithali 18:21. Mithali 18:21. Hapa tunakwenda kuona neno linasema mauti au uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na wao waupendao watakula matunda yake. Nimesema Mithali 18:21. 18:21. Mauti au uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao kuutumia ulimi wao watakula matunda yake. Chochote unachotamka kwenye kinywa chako, you have got to be extremely careful, kwa sababu kinakwenda kuumbika. Ndio maana mstari huu unatuonya, you have got to be careful.
Kwa sababu ukishatamka kinaumbika. Usitegemee kwamba utafuta kwa kutamka kinyume. Kimeshaumbika. It's done. Utakula matunda ya maneno yako. Hapa ana maana gani? Ni kwamba kuna nguvu kwenye ulimi wako, kuna nguvu kwenye maneno ya kinywa chako ambayo yatakufanya sasa upokee kile ambacho umekitamka. Bwana Yesu asifiwe. What you say can prevail life or destroy it. So you must accept the consequences of your words. Hello, hello. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Mungu na neno lake na ahadi zake, tamka kwa makini kile unachoamini kwa maneno yako yaliyochanya sawa sawa na lile neno. Usitamke neno lolote ambalo ni hasi. Ukitamka neno hasi linafuta ile chanya. Hata ukianza na hasi alafu ukaja ukaleta lililo chanya positive, inafutika, inakuwa zero, nothing happens. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha usianze kutamka hasi halafu ukatamka kitu positive. Biashara yako inaendaje? Ah, biashara kwa kweli, yaani biashara nguvu. Sasa sijui bwana, mimi naona kama hapa nitafunga tu. Hapa nitafunga. Lakini inaendelea vizuri. Ukishatamka umetamka, kimeshaumbika. Lazima upange kabla hujatamka. Tena nakwambia hivi, ni lazima ujifunze kuwa mwangalifu katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema siwezi, halafu unatamka naweza. Hiyo haikusaidii, bado una problem. Tusome Mathayo 12 mstari wa 36. Mathayo 12 mstari wa 36. Mathayo 12:36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Utatoa hesabu tu. Kina mama mnapenda sana kuwafokea watoto wenu, mnatamka maneno ambayo ni mabaya sana. Halafu mtoto akiwa kama vile ulivyotamka wewe umesahau, lakini mtoto atakuwa hivyo hivyo. Mzazi yoyote, lakini mama is even worse, kwa sababu mtoto kakaa tumboni mwako miezi 9, halafu unatamka. Unapomdiscipline mtoto, hebu panga maneno yako kwanza. Panga maneno yako yanaumba. Juzi nilisema hata kumuita jina mwanao, be careful. Usimwite mtoto tabu, shida. We shida we, atapata shida, atapata tabu. Lazima utafute jina ambalo lina positivity ili kusudi mtu yule aweze kuanza maisha ambayo yatakuwa yamenyooka. Kwa sababu maneno yako, anasema nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. 37, twende mbele 37. 37 hapo hapo mbele. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na ndio maana tunapookoka tunakiri kwa vinywa vyetu, ili kile tunachokiri kwa vinywa vyetu kiumbike, si ndio eh? Unapookoka unaongozwa sala ya toba, unakiri maneno yale yale. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, au sio hivyo? Rumi 10 mstari wa 9. Hebu weka Rumi 10 mstari wa 9 uone jinsi maneno ya kinywa chako yanavyokuwa na effect kubwa sana, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, you are done. Hii pale kuna koma. Hii inayofuata na kuamini, ndio imani tunayojifunza sasa. Na kuamini moyoni mwako. Imani inakaa kwenye moyo. Usiwe unatamka maneno yanayotoka kwenye akili zako. Maneno unayotamka ili yawe na effect ni lazima yatoke moyoni mwako, kule ambako kuna imani. Hapa kwenye akili tulijifunza last Sunday, yes, Sunday English service, tulijifunza zile thoughts zinavyokufanya, zinavyoaffect maisha yako, zinavyoaffect kinywa chako. Ukifuatafuata vile unavyowaza, it's very easy to make a mistake. Kwa hiyo lazima uhakikishe ndio ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, utaokoka. Hii ya kuamini inakuja baadaye. Sasa hii ya kuamini inachelewa kile kiasi ambacho wengine ndio kwanza tunajifunza habari ya imani kwa siku tatu hizi na hatujamaliza. Na hata sasa kumaliza leo hapa bado hatujamaliza. Kuna vitu vingi sana, maanake imani ndiyo inayotuokoa. Hakuna badiliko linalodhihirika. Umeshabadilishwa, umeshabadilishwa, lakini wewe hakuna kinachotokea kwa sababu wewe huamini. Kwa hiyo daraja la kupokea makusudi ya Mungu ya wokovu ni imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani unabaki kuishi maisha kana kwamba hujaokoka. Kwa hiyo kazi aliyofanya Yesu ni bure. Yeye kamaliza. Lakini wewe hupokei kitu chochote, uko vile vile. Ni kwa sababu ya kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaanza kuelewa? Tunaanza kuelewa eh? Twende polepole, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Sasa tunakwenda kutazama kitu ambacho na chenyewe ni muhimu. Wakati mwingine maisha yako yanaweza kuwa na matokeo ya maneno yaliyotamkwa na mtu mwingine. Nisikilize vizuri. Wakati mwingine maisha yako, maanake unachotamka kwenye maisha, mimi biashara, mimi biashara siwezi bwana. Yaani sipopata ajira mimi sijui nitaishije. Umeshajitamkia biashara mimi siwezi. Tayari imeumbika, biashara huwezi. Lazima utafute maneno uyapangilie kwa hekima, ujue hiki ninachokitamka kimekaa kaaje, kwa sababu kitaumbika tu. Na ndio maana unaweza kuwa unaishi maisha ambayo umejitamkia mwenyewe. Sasa hapa ninachosema ni kwamba wakati mwingine sio wewe uliotamka. Nimesema hivi, wakati mwingine maisha yako yanaweza kuwa na matokeo ya maneno yaliyotamkwa na mtu mwingine aliyokutamkia wewe, nawe ukayakubali. Huyo mtu anaweza akasema wewe una hasira kama baba yako, wewe una hasira kama mama yako. Inawezekana kabisa pale ukanyamaza, labda ukasema hukujibu kitu. Lakini baadaye unapokasirika unajitetea kwa kutamka, unasema kila mara wanasema mimi nina hasira kama baba yangu, kama mama yangu. Tayari umehalalisha yale maneno aliyosema mtu mwingine. Si nimeeleweka? Unaona sasa kinywa kilivyokuwa dangerous. Kinywa is so dangerous, kinatengeneza maisha yako, kinageuza maisha yako. Kwamba alisema mtu mwingine hukujibu, hukukubali. Lakini pia inawezekana umegusa, ukabisha, lakini hukutamka. Moyoni mwako akasema huyu naye. Lakini siku nyingine mtu mwingine akakwambia, wewe una hasira sana wewe. Yeye azungumzii kuhusu mzazi. Wewe mwenyewe unasema, unajua watu wengi sana wanasema mimi nina hasira kwa sababu kama baba yangu, kama mama yangu. Tayari umerudisha kwamba umekubali na utakuwa na hasira siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Hilo ni onyo nimekupa kwa sababu tunafanya makosa mara nyingi sana katika maisha. Hata kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, hali fulani inakusumbua, usitamke kwa kinywa chako, unakihalalisha. Utakuwa na hasira siku zote maisha yako yote. Twende tena kwenye Mithali tukasome Mithali 13 mstari wa 2. Mithali 13 mstari wa 2. Mithali hii tafadhali ukaisome. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Mimi nakaa pale kwa mstari wa kwanza ule, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Unachotamani kufanya, unapoweka malengo, vision, unataka kufanya nini? Unataka kuishi maisha gani? Ili kitu kile kiweze kuumbika kwenye maisha yako, kitamke kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nguvu ya kufanya kiumbike unayo ndani yako. Kitamke kwa uangalifu. Kitamke kwa uangalifu huku ukiamini kwamba kuna nguvu kubwa sana ndani yangu. Lakini sio nguvu hiyo tu, ni kwamba siku zote Mungu anatuwazia mema. Katika kitabu kile, barua ile ya Yohana aliyoandika, barua ya 3 mstari wa 2, alisema, mpenzi, natamani ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako, kama roho yako ifanikiwavyo. Kiwango chako cha kuamini, kiwango chako cha kuamini kwamba wewe umeshaokolewa, wewe unatakiwa uwe na amani na mafanikio katika maisha yako. Ama unatambua hivyo, halafu unatengeneza maneno yako vizuri, hata kama ni kukaa chini ukayaandika ili usikosee kosee, halafu ndio unatamka kwa ujasiri ili yale maneno yaumbike kwenye spiriti yako. Hapo ndipo Mungu anachukua hatua. Unajua Mungu hawezi kukuja kukuambia wewe kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unatakiwa wewe ndio uanzishe, halafu ujitamkie, halafu yeye anakuja kukubariki ili kusudi kwamba nataka umkopeshe na wewe hela huna. Tafuta maneno mengine ya kuzungumza. Usimpendeze kwa kutamka maneno ambayo yatamput off yule mtu, unafikiri you are safe. No. Kile ulichotamka kinaumbika. Jamani, tunaelewana? So you have got to be extremely careful. Kile unachokitamka, kile unacho confess, kile unachokiri kiko namna gani katika kinywa chako? Ni maneno gani unatamka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari unasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo wewe sasa inawezekana unapitia hali fulani, kwa kinywa chako unaweza ukaigeuza ile hali ikawa positive. Kwa kinywa chako, kwa imani. Na kama unataka kugeuza, tafuta, hebu tulia, tafuta scripture gani, mstari gani uutumie katika matamshi yako ya kugeuza kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mtu atakula mema, ushindi, mafanikio, amani kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo uanze kujua ni njia gani kutamka. Kama imani hakuna, hakuna matokeo. Na tumejifunza jamani, Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hana imani. Mbegu ya imani ilipandwa ndani yako siku ulipookoka. Haturudii, lakini andika Warumi 12 mstari wa 3. Mstari wa 3. Hatusomi, haturudii tena. Nenda kasome mwenyewe uone kwamba ilipandwa mbegu ile ya kuamini. Tumejifunza kwamba imani ni tunda la Roho. Na ukihesabu ile tunda la Roho, ukihesabu kwa upendo, ukaja furaha, amani, uvumilivu, ukaenda ukifika ya saba, Kiswahili imeandikwa uaminifu. Ile ndio faith. Kiingereza wengine wanaambia faithfulness. Uwe mtu unayeamini. Kwa hiyo hili ni tunda la Roho, na tunda la Roho ni tabia za Yesu, character za Yesu. Kwa hiyo imani unapookoka ipo, wa kuikuza. Ndio maana nikatumia neno mbegu. Wa kuikuza ni wewe mwenyewe. Kwa kusoma neno unaamini, unasoma neno unaamini, unasikia kama unavyosikia sasa unaamini. Lakini tumejifunza ili imani yako ikue, utapitia majaribu. Majaribu ndio yanakuimarisha imani yako ya kumwamini Mungu kwamba anaweza yote, kwamba hali yoyote unayopitia yeye anaweza kuiondoa au akaigeuza ikawa vingine. Tumejifunza juzi na jana. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza. Lakini Mungu anapokuwa, tunamchukua mtu kama Yusufu. Tumtazame Yusufu kwamba Mungu alimuonyesha kwamba kuna mahali anataka kumpeleka, lakini alikuwa anataka amjenge kwenye imani. Alikuwa anataka amwandae kwa kumnyenyekesha. Alikuwa anamnoa, anamshepu akae vizuri. Kwa hiyo anapitia majaribu, anapitia mateso ya aina mbalimbali kabla hajafika kule juu, ili akifika pale anapotaka afike, yeye ajue kwamba huyu hatakuwa na kiburi, hata dharau watu alioacha huku chini. Atakuwa mtu wa kawaida, atakuwa ni mtu anayetafuta amani kwa watu wote, kama Mungu anavyosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yote yale anakutengeneza ili uamini. Mtu anayepitia mateso ndiyo mwenye imani zaidi, imani yake inakuwa. Kwa hiyo unapofikia mateso, majaribu, usifikiri Mungu hakupendi. Mungu anakupenda, anataka kutengeneza imani yako, ujue kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo somo tumepita jana, hatuwezi kurudia, lakini ni somo muhimu sana. Nafikiri kwenye YouTube itakuwepo, Kwenye YouTube itakuwepo. Ukalisikilize vizuri kwamba Mungu anakupenda. Tumejifunza jamani, hata baba akitaka unamchapa mtoto, mzazi anamchapa mtoto, sio kama hampendi, lakini mtoto akiwa na tabia mbaya si utamchapa? Sio kama umpendi, lakini unamchapa ili kusudi umdiscipline. Lakini ameahidi mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Zaburi 34:19, huwaponya nayo yote. Kwa hiyo kama naponya nayo yote, ina maana kwamba moyoni mwako uwe na amani kwamba na hili litapita, na hili hapa litapita, hili linalokuja litapita. Tukajifunza Wakorinto wa pili 4:18, usitazame yanayoonekana, tazama yasiyoonekana ili uwe na amani. Maana yanayoonekana ni ya kupita tu, yasiyoonekana ndiyo ya milele. Bado inakupa amani wewe. Kwa hiyo Mungu akitaka kutengeneza imani yako, ni lazima atakupitisha kwenye mateso ya kila namna, ili kusudi anapokutoa kwenye ile hali, wewe uamini kwamba huyu Mungu kweli yupo, na alichosema kwamba anaponya yote ni kweli kabisa. Unaanza kumwamini Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakufundisha uvumilivu pia. Bila kuvumilia huwezi kuwasamehe watu. Bila kuvumilia huwezi kuwapenda watu. Kila mtu ana madhaifu.
Na wewe una madhaifu yako. Mungu anataka kukutengeneza uwe mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Anakufanyaje sasa? Uwe mvumilivu. Lakini neno la Mungu linasema makwazo hayana budi kuwepo. Ina maana utakwazwa tu. Kama una uvumilivu utawasamehe wanaokukwaza, kwa sababu unajua kwamba hapa mimi natengenezwa, huu ni mtihani tu na lazima ni ushinde. Ndio maana ikaitwa majaribu. Majaribu ni mtihani tu, unajaribiwa kama mwanafunzi anavyojaribiwa. Wanafunzi hawapendi sana mitihani, lakini lazima iwepo. Ukifungua shule ukatangaza hakuna mtihani tangu darasa la kwanza mpaka unamaliza form 6, upati mwanafunzi hata mmoja. Wazazi wote, shule gani hiyo? Shule gani hiyo? Kwa hiyo kumbe majaribu lazima yawepo, mitihani lazima iwepo kwenye maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unachotazama unatazama kule mbele. Sasa tukija huku kwenye maisha yetu kuhusu kinywa, utaona kabisa kwamba kama hiki kinywa kinaumba vitu ambavyo unavitamka, lazima uwe mwangalifu, ufikirie kwanza kabla hujatamka kitu chochote. Na unapotaka mabadiliko kwenye maisha yako, ni lazima utafute mstari gani utautumia kugeuza hiyo hali unayopitia. Ni mstari gani, maneno gani, halafu uyatamke kwa imani moyoni, sio hapa kwenye akili. Imani kutoka moyoni, maana Mungu anatazama moyo, hatazami akili, anatazama moyo. Moyoni mwako utamke kwa ujasiri, kwa kutumia neno la Mungu. Umepangilia maneno yako, unayatamka, halafu kile unachotamka kinaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana unayo nafasi ya kugeuza maisha unayopitia. Ila narudia tena, hakuna kitu kizuri kinachopatikana bila gharama, bila maumivu. No pain, no gain. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. There is no flight without a fight. Si ndio? Ndege haiwezi kupanda juu, lazima ianze hapa chini kwanza kutafuta nguvu. Si ndio? Mmekaa mle hamuondoki. Huyu pilot vipi? Anatafuta nguvu. No flight without a fight hapa chini. Alafu wakati wa kuondoka lazima akwepe. Badala ya kwenda juu hivi kuna gravity inamzuia ashuke. Badala ya kwenda juu kwanza anaenda mbele. Alafu kule mbele ndo anaponyoka chwa ndo anaenda juu. Si ndio? There must be a fight. Hata kama utatamka alafu unaona kama kana kwamba mbona hakuna matokeo. Unatamka mafanikio fulani alafu unaona mbona bado iko vile vile. Amini kwamba kutakuwepo na fight. Shetani anakamata fikra zako, akili zako anazikamata usiamini, kwa sababu anajua ukiamini tu itatokea. Wewe unatakiwa ugangamale, ung'ang'anie kwamba no, mimi nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu aliye ndani yangu anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Unatamka yale maneno kwa ujasiri. You can change your life completely. Na unaandika kwenye daftari lako, kama ni vision yako, umepanga malengo yako, yaandike. Halafu andika na statement zako pale chini ili uwe unazirudia zikutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna shida yoyote kule mbele, changamoto zitakuwepo tu. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana bila gharama, bila maumivu. Ujue hiyo. Ukishajua hiyo, unapokutana na changamoto, wewe unakuwa na amani tu. Unaanza kufikiria nifanye nini sasa? Tatizo liko wapi hapa? Hii changamoto ni vipi?
Zitakuwepo tu changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho hukifikiri, umekaa tu, wewe huna malengo yoyote, huna maono yoyote, umekaa tu, utabaki hivyo hivyo. Lazima utengeneze malengo, halafu uyatamkie, ili Mungu sasa aje kukubariki, aje kukuwezesha wewe kufikia yale malengo. Haleluya! Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Unaponyamaza ufanyi chochote, Mungu hawezi kufanya kila kitu. Anataka kuletea hela, usikute chooni kule kuna burunguti la hela, si dola, sijui si nini. Hakuna kitu kama hicho. You have got to start yourself. Start the game. Yeye aje kumalizia. Kinachokuwepo ndiyo Mungu anakuja kukibariki kile ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa imani yako unatamka kwa ujasiri. Unaona kinachelewa, usikate tamaa. Usiwe na hofu. Hofu sio sehemu yetu, si ndio jamani? Tumejifunza jana. Haya, andika, andika, andika mstari, wala usiuweke hapa. Unajua na kudekezwa nako pia ni mbaya. Warumi 8:15. Andika ukasome mwenyewe. Amsomi sasa ndio tatizo lenyewe. Warumi 8:15 anasema wewe uliyeokoka, hofu si sehemu yetu tena. Hakuna hofu. Alafu andika tena mstari mwingine, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Aliye nje, aliye ndani ana nguvu zaidi kuliko aliye nje, yani shetani. Hakuna kukata tamaa, hakuna hofu. Usisikie hofu, wewe ng'ang'ana huku ukitamka maneno ya ambayo ni positive kuhusu kile ambacho umekipanga kinakwenda kutokea. It can take some time. Mungu anataka ajenge imani. Huwezi kutamka sasa hivi ikatokea kesho, lakini unaamini tayari kimeshafanyika, hakijadhihirika kwenye ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo ndio maana tunapoomba tunasema hivi, tunaomba tukiamini na kushukuru. Tunatamka tu, lakini kuamini kwenyewe kule moyoni hakuna. Lazima uamini kweli, kwa sababu Mungu hashindwi na chochote. Tukiamini na kushukuru, amen, amen. Lakini umesema huku nikiamini na kushukuru, lakini huamini. Mungu anajua. Sasa anataka uombe tena. Unajua ndio maana neno linasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 7 asema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Yaani ya maombi unarudia rudia, kwa sababu Mungu anatazama imani yako. Majibu ya maombi yako yanategemea kiwango chako cha imani, cha kuamini kwamba unachoomba Mungu ameshajibu. Unajua Mungu ameshajibu kupitia Kristo Yesu. Alishajibu kila kitu. Kudhihirika. Marko 11:24. Hebu weka Marko 11:24. Watu wapate kupona. Marko 11 mstari wa 24. Hiyo kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Muamini kwanza kama mnayapokea, na hapo ndipo yatakuwa yenu. Bila imani utaomba sana ndugu yangu, utafunga, utafanya nini, utafanya nini, hakuna majibu. Imani ndio daraja la majibu ya maombi yako. Tengeneza moyo wako, tafuta maneno yatakofanya moyo wako uamini neno la Mungu. Litafute, litafanya uamini 100% bila kusitasita, bila chembe ya mashaka. Tengeneza moyo wako na usichoke. Ombeni mtapewa, tafuteni, nitafuteni mtapata.
Na usikate tamaa, bisheni, gonga. Lakini pale moyoni maneno yako sasa, Mungu anapoona ile imani imekaa vizuri, anaachia majibu. Wengi tunakata tamaa. Nimeomba sana, nimefunga, unaacha. Hakuna kuacha. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe umeshashindiwa. Wewe unayaweza mambo yote, maana Kristo Yesu yuko ndani yako. Hofu sio sehemu yako kabisa kabisa. Wala ukisikia hofu ujue shetani amepenyeza hiyo hofu, ikatae. Na Biblia inatuambia tutakapompinga huyu shetani anatukimbia, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaamini hivyo au huamini? Unaamini. Kama unaamini, ndio unaanza kupokea mapokeo ambayo yatakushangaza sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo hicho unacho, hayo unayopitia, mateso, dhiki, ugumu fulani, dhoruba, mambo mazito, na ni magonjwa, tena sio moja, mengi yamechanganyikana na hali mbaya ya kifedha na nini, yote hayo yanapita. Amini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba yanapita. Usipoamini yatakutesa. Yatakutesa. Mungu anataka tujue kwamba, tuamini kwamba yatapita. Si ameahidi? Ameahidi. Hayo yote yana nia njema ya kukuimarisha wewe katika imani, ya kukufanya wewe uwe mkakamavu, mtu ambaye unaweza kuvumilia hali yoyote. Wewe ni jasiri. Unajua kwa sababu gani? Anajua unapotamka maneno yako, kama wewe huamini, yale sauti yako yenyewe inakuwa legelege kweli. Nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Nayaweza. Ninayaweza mambo yote. Unatamka kwa ujasiri. Shetani akitazama anasema, ase huyu. Huyu. Na kweli imani yako inazidi kupanda. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaacha, kama alivyoacha kwa Yusufu, anaacha kufanya kitu chochote. Anataka wewe sasa, wewe upate, utoke kwenye ile hali ya udogo udogo katika imani, akupandishe kwenda juu. Na neno hili linakuja kwako ili kusudi uweze kufahamu. Hebu hivi wewe unafahamu huyu Daudi? Daudi alifanya fanyaje mpaka akamshinda Goliath? Ndio nakwambia lidudu lako wewe ni kubwa, tatizo lako ni kubwa kweli kweli. Yaani kila kitu hakiendi. Sio afya tu, na maisha. Kila eneo ni problem. Dudu likubwa. Mfano wake ni Goliath. Goliath kaenda juu, yuko juu hivi, alafu amevaa machuma, alafu kofia ya chuma, maviatu yake ya chuma, anasimama hivi. Daudi kadogo tu kaenda kupigana naye. Unafikiri alimshinda namna gani? Kwa vipi alimshinda? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya maneno ambayo aliyatamka. Alitamka maneno. Kwanza alikuwa anaamini, alifundishwa, alikaa porini miaka 13, yuko porini anachunga. Tena baada ya kupakwa mafuta, akatiwa mafuta ya kufanyika mfalme. Hawi mfalme bado anarudi kule. Afu unajua Israel ni kama jangwa. Sasa majani ya kula wale wanyama, wale kondoo zake lazima wayatafute. Kwa hiyo anaenda nayo, anaenda nao mpaka huku, anaenda huku, alafu hakuna mtu wa kukusaidia. Anatokea chatu, anatokea sijui chui, sijui nini. Unapambana mwenyewe. Unapambana mwenyewe. Nani akusaidie? Lazima sasa umtegemee Mungu. Si mnanielewa naenda wapi? Kwamba hakuna wa kukusaidia mwanadamu.
Ukaita sasa, njoo nisaidie Bwana, sijui. Hakuna. Kila kinachokupata ni kwamba uko peke yako, wewe na Mungu tu. Lazima umtegemee Mungu. Mungu alimfanya vile kwa miaka yote hiyo ili amfanye kuwa mfalme wa vita, kuwapiga Wafilisti, ili imani yake ipande, amtegemee Mungu kikweli kweli. Na ndio maana simba alipokuwa anakuja, akamtazama simba anakuja, anajua huyu anakuja kula kondoo, na pambana naye. Na simba kama kawaida yake lazima apige makelele kwanza, naye akafanya Simba akasema, hii sio mwanadamu kweli huyu. Anasogea hivi, naye kasogea. Akasema huyu anajipanga, naye anajipanga. Anaruka, akamwahi, akashika mkono mmoja, domo lake alilopanua lile, kashika huku, kashika hivi, akali simba chini. Kwa sababu ya ujasiri. Sasa utakimbilia wapi? Utafanya nini? Upige kelele, hakuna mtu. Umetoka hapa huko si Dodoma sijui. Wewe na kondoo zako tu. Ufanye nini? Na ndio maana Mungu anakupeleka kwenye hali za kutisha, hali mbaya, ili atengeneze umuamini Mungu. Jamani, mnanielewa kweli? Mbona kama hamnielewi? Mnanielewa? Kwa hiyo unayopitia hayo, Mungu anakutengeneza ili umuamini huyu Mungu, uamini neno lake, kila ahadi yake. Sasa tumsome huyu Yosefu. Yusufu yani. No. Daudi, tuko na Daudi. Yusufu alikuwa jana. Tuko na Daudi. Sasa Daudi alipokwenda kule, kilichomfanya ashinde ni nini? Alipambana naye, lakini ni maneno yake aliyotamka kwa imani, akiyatamka kwa ujasiri. Tunakwenda kusoma Samuel wa kwanza 17 mstari wa 45. Samuel wa kwanza 17:25. Tukamalizie. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kufanya mbari ya baba yake kuwa huru. Hebu nenda 26. What am I looking for? No. We are supposed to go to 45. Sorry. Samuel 17:45. 17:45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti Goliati, wewe unakuja unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Haya ndio maneno aliyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anatamka kwa ujasiri. Anamtamkia yule bwana kwa ujasiri. Twende 46. 46. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga wewe na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Maneno yake anamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo twende 47 tumalize. 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haogopi upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana. Sikiliza maneno hayo. Anakopi sasa maneno. Vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Anawaambia Wafilisti. Maneno alipotamka haya maneno ndiyo yaliyoumba nguvu ya kumshinda yule. Akampiga kwa manati tu, akadondoka chini na akamchinja kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno kadogo tu haka. Ni kadogo tu, Na ile jitu ni refu, limekwenda juu, pana kifua, nini nini. Watu wote wakashangaa. Lakini ni maneno. Maneno ya kinywa chako yana nguvu ya ajabu sana, lakini yatumie kwa uangalifu, kwa hekima na uangalifu wa juu sana. Uyapangilie ili yalete matokeo unayoyatamani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jambo gani ambalo linakusumbua? Ni jambo gani kubwa na zito linalokukabili na kukuelemea? Nauliza, hilo jambo lako hilo litamkie kwa imani. Kwa imani litamkie, litageuzwa hilo. Utaanza kusikia amani. Kwanza ujue kabisa kwamba tatizo lolote, challenge yoyote, changamoto yoyote, chochote unachopitia kitapita. Hiyo namba moja. Lini kinapita hatujui, lakini kwa sababu hatutaki kutazama yanayoonekana na Mungu ana programu yake, kitu kikiwa ushindi ukiwa ni mkubwa sana, na hilo tatizo litachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kitu cha kawaida itachukua muda mfupi. Sawa sana kupanda. Unapopanda mnazi tofauti unapopanda mahindi. Mahindi baada ya mwezi mitatu unavuna, lakini mnazi mpaka uvune is 10 years. Lakini ukianza kuvuna unavuna kwa muda mrefu, 50 years unavuna tu. Tena hakuna kupalilia, hakuna mvua, hakuna kiangazi, wewe madafu yapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakula wewe na watoto wako na wajukuu. Kwa hiyo kubali tu kwamba Mungu bado anakutengeneza. Tengeneza moyo wako ujue kwamba kumbe Mungu anatupenda sana. Tengeneza malengo yako, kiri kwa kinywa chako, endelea kuomba kwa imani huku ukijitamkia unachotaka kupata au unachotaka kitokee. Fikia kwa imani moyoni mwako. Usikate tamaa wala usiogope. Ukiogopa tayari unatengeneza vitu vitatu. Cha kwanza unatengeneza hofu ambayo hakuna hofu ndani yetu. Lakini kwa kulalamika kwao na kunungunika kwao ilichukua miaka 40. Na wewe utacheleweshwa kwenye hitaji lako kwa kunungunika. Tena unaharibu, kwa sababu walianza 2.6 million. Biblia nyingine inasema walikuwa watu milioni 3. Sasa katika wale wote walioanza wamefika wawili tu, kwa sababu ya kulalamika na kunungunika, kwa sababu ya kukosa imani. Wale wawili waliofika, Yoshua na mwenzake Caleb, ni kwamba walikuwa wanaamini kwamba sisi tutafika kule, tutaweza tu. Hawa wanakata tamaa, hawa wanaacha, hawa wanarudi nyuma, hufiki kokote. Na simulizi yote ya Waisraeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi imewekwa ili tujifunze sisi kwamba tumekombolewa, tuko kwenye safari ya mbinguni. We are supposed to kuenjoy maisha hapa duniani. Haleluya. Lakini hatuenjoy kwa sababu hatujui alichofanya Mungu, alichofanya Yesu, halafu hatuamini, halafu hatutamki. Tumekaa tu. Sawa sawa na kuku wa kizungu. Kuku wa kizungu wanakaa kwenye banda. Wakikaa kule kwenye banda, wamezoea kufungwa kule kwenye banda, kile kiasi ambacho yule mwenye kuku akikosa hela ya kununua chakula, akiamua kwa ngoja ni watoe wa kuku, tayari wana miezi miwili au wana miezi mitatu, lakini hakuna mtu wa kuwanunua. Sasa ngoja niwafungulie hawa Ili kusudi na wakienyeji si wapo, wanakimbia kimbia huku, maji wanakunywa wenyewe, chakula si wanunulii chakula. Haya, toka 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 toka. Nakwambia kwanza hawatoki, hawataki. Ukiwatoa ukapeka ukaweka pale nje, amesimama pale pale. Wewe nenda kwenye shughuli zako, ukija jioni unakuta kakaa tu, alafu kutoka pembeni na wengine wamekufa. Kwa nini tunafungwa akili? Tusiwe kama wale kuku wa kizungu. Tulifungwa na shetani, tumeshakombolewa. Jamani, mmetolewa kwenye banda. Sasa mwenzenu si hao? Kwani hao sio kuku? Si kama nyinyi tu? Mbona wao wanakula chakula, wanakunywa maji na wanaendelea kuishi? Nyinyi mpaka mpewe chakula. Bado amekaa tu. Mwisho anaamka chini, taa kafa, taa, watakufa wote. Na sisi tusikubali kuwa bado tumefungwa. Sisi tuko huru, tutambue tuko huru, tusimame, tujitamkie kwa imani, tuvuke, tusonge mbele kwenye maisha. Hakuna kukaa tu, hakuna. Do something about your life. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa neno letu, naomba tusimame.